Kwa wakazi na wageni wengi wanaozuru kaunti ya Mombasa, eneo la Mapembeni ni maarufu sana na hata kwamba ni kivutio kikubwa cha utalii.
Naam, hata hivyo wengi hawana ufahamu wa historia ya mapembe haya ambayo yalijengwa zaidi ya miaka 60 iliyopita kama ishara ya heshima kwa Malkia Elizabeth wa Pili.
Francis Mtalaki anaarifu kuhusu mapembe haya na hata mnara wa Makadara ambayo yamesalia kumbukumbu za Uingereza.
Pembe hizi za ndovu ni ithibati kwamba Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza alizuru kisiwani Mombasa na hivyo kupelekea kuundwa kwa pembe hizi kama makaribisho yake mwaka 1952.
Yale mapembe yalijengwa na utawala wa Kiingereza ili kuadhimisha ziara yake katika nchi ya Kenya. Alipokuja hapa alipokelewa na liwali wa Coast na wazee wa hapa na wenyeji, na akafanyiwa sherehe Jubilee Hall hii hapa Mombasa. Kwa hivyo kulikuwa na sherehe nyingi,
Pembe hizi zimekuwa kama sura ya Mombasa. Wengi wasijue kuwa historia yake inatokana na Malkia Elizabeth. Kuwepo kwa mapembe haya kumechangia kama kivutio cha utalii wa ndani na nje.
Kuna wale ambao wamesoma kidogo wanajua maana yao, lakini kuna wale ambao hawajasoma wanaona kama ni fashion ambayo imewekwa tu Mombasa ku attract mji wa Mombasa uwe unaonekana kama ni mji wa kitalii.
kulikuwa na biashara ya pembe na hizo pembe zikisafirishwa hapa, lakini matajiri wengi katika majumba yao walikuwa wakitumia pembe kama nakshi, yani kupambia vitu vya vikubwa vikubwa. Kwa hivyo ndio ikatumika pembe.
Mita chache kutoka pembe za ndovu ni uwanja wa Makadara ulioko mkabala na mji wa kale, ambapo mnara huu na jumba la Kadiribai linalotumiwa kama mojawapo ya zahanati na serikali ya kaunti ni baadhi ya majengo ufalme wa Malkia uligharamia ujenzi kama kumbukumbu ya utawala wao.
Ni kinara ambacho kilijengwa kuadhimisha kuchukua madaraka kwa baba yake Queen Elizabeth, yani King George the Sixth. Hii ilijengwa 1937 ikiwa ni moja katika maadhimisho ya kuchukua madaraka ya ufalme, kuwa mfalme wa Uingereza, King George. King George the Sixth ndiye baba yake Malkia Elizabeth.
Kama mengine yamejengwa kama yale majumba kule upande wa pili kule mabarabarani, yale yamejengwa kwa mfano kama majumba ya Britain, kama lile la matofali nyekundu.
Hata hivyo, hali ya majengo haya siyo ya kuridhisha. Wenyeji sasa wanataka sehemu hizi kulindwa kama historia ya taifa la Kenya na kuendelea kuvutia watalii wa humu nchini na hata nje.
Kunataka at least kuwekwe kitu kama viti ama people can come and sio kujivunjari, na wakati sisi tuendelea upande wa viwanjani na hapa mahali pia patizame, maana sasa kumekuwa kama bush.
Wakati watoto hao wanapocheza kwenye eneo hili, wengi huenda wasifahamu historia iliyoko katika eneo hili. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.